Yes, ebwana, mambo vipi? Hapa ni Tanzanian Fundi. Kama unahitaji kubadilisha jina kwenye Facebook yako kwa sababu zozote zile, uko mahali sahihi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kutazama video hii hadi mwisho. Twenzetu twende pamoja. Okay, sasa ukiwa kwenye Facebook, ili uweze kufanya hiyo kitu inabidi ubonyeze zile button tatu ambazo zinaonekana upande wa hapa. Hizi button ndo zina menu ya kila kitu, so inabidi ubonyee hapa. Ukishabonye hapa, uende mahali pameandikwa settings. Hii settings ipo hapa chini kabisa, imeandikwa settings and privacy. So una click settings and privacy. Baada ya hapo unasogea mahali pameandikwa settings. Kwa hiyo unazidi kufuata tu hatua ambazo mimi nakuelekeza hapa. Then ukishafungua settings, utakuta kuna vitu vingi sana vya kufanya. Lakini wewe unachotakiwa kukifanya ni kuenda sehemu imeandikwa personal information. Hapa ndio namba yako ya simu ilipo, email yako ilipo, password zako unaweza ukachange hapa. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tunataka tubadilishe jina, tutagusa hapa. Lakini kumbuka, ili ubadilishe jina lazima uwe unakumbuka password yako, kwa sababu Facebook huwa hawataki mtu ambaye anaweza kaingia na kulog in na kubadilisha. Kwa hiyo inabidi ukumbuke password zako ili iwe confirmation. Na okay, kwa mfano mimi nitabadilisha jina langu hapa. Na sheria nyingine, Facebook wanasema kwamba ukishabadilisha jina kwa siku moja huwezi badilisha tena jina hadi siku 60 zingine zijazo. Haya, nadhani hii page tuliyofika hapa ndio page ambayo tunaweza tukabadilisha jina. Kwa hiyo kwa mfano hapa Power, mimi naweza nikaandika jina lingine lolote lile. Sasa wewe kwenye kazi yako utaandika jina ambalo unalitaka. So hii hapa ni njia rahisi zaidi ya wewe kufanya hivyo vitu. Tafadhali, kama ni mpya kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Na mimi sitaki kubadilisha majina yangu kwa sasa kwa sababu haya majina ndio nayatumia. Hii video ilikuwa special kwa wewe ambaye unataka ubadilishe majina kwenye Facebook yako. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye Tanzanian Fundi, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment pia, kwa sababu ina msaada sana kwenye masuala ya YouTube. So bye bye.